Tam au ni wa 10 bila break. Tusonge mbele. Wizara ya Afya imeonyesha wasiwasi kuhusu ongezeko kubwa la matumizi ya bidhaa za nikotini na tumbaku miongoni mwa vijana nchini Kenya. Hii ni kutokana na takwimu mpya zinazoonyesha idadi ya kushtua ya vijana wa umri mdogo na wanafunzi wa vyuo vikuu wanaojihusisha na matumizi haya. Tazama.
Katibu Mkuu wa Afya ya Umma na Viwango vya Kitaalam Mary Muthoni ameelezea hali ya kusikitisha kuhusu jinsi watoto wenye umri wa miaka 10 hadi 17 pamoja na wanafunzi wa vyuo wanavyojihusisha na matumizi ya dawa za kulevya.
It's a really, really worrying trend, and especially to school-going children of ages between 10 to 17 and the university-going students, because some of these products are flavored and they are very attractive in terms of packaging and are deceiving. But when you look at the health part of it, they are causing chronic and respiratory diseases to both the young and the old.
Kwa mujibu wa Katibu Mkuu, baadhi ya wafanyabiashara wanasambaza bidhaa hizi bila idhini. Aidha, aliongeza kuwa bidhaa nyingi huingizwa nchini kinyume cha sheria.
And in regards to the same, your children do not have the money to even purchase these products. Therefore, there is a case of sharing. You buy one and you share with 10 friends, which is even more dangerous in terms of health issues.
Wakati ulimwengu unapojiandaa kuadhimisha siku ya tumbaku duniani, Wizara ya Afya sasa inatarajiwa kutumia fursa hiyo kuwashawishi vijana kuepuka matumizi ya tumbaku na nikotini. Faith Njoki, Runinga ya KU.